Yes, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wako nchini South Africa, na kitu ambacho tunafahamu ni kwamba Zuchu pamoja na Diamond wapo nchini South Africa kwa ajili ya kusherehekea birthday party ya Zuchu, na Diamond ameamua kumfanyia surprise Zuchu mara baada ya kumtoa out nchini South Africa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Lakini pia tuliona moments za mapenzi. Tunafahamu kwamba Zuchu pamoja na Diamond ni mtu na mpenzi wake, lakini kitu ambacho kiliweza kuwathibitishia watu kwamba Zuchu pamoja na Diamond ni wapenzi mara baada ya ile video ambayo ikionyesha love kissing moment, wakikiss kwa pamoja, vitu kama hivyo. Wale watu ambao wapo katika mapenzi nadhani wanaelewa haswa, nikimaanisha kwamba katika love moment. So ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea siku hizi za siku mbili tatu, mara baada ya watu hao wawili kwenda nchini South Africa wakishare baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya huko nchini South Africa. Tunafahamu kwamba Zuchu amezaliwa siku mbili tatu hivi, kwa hiyo Diamond ameamua kumtoa out kwa ajili ya birthday party yake. Sasa mara baada ya hapo kuna kitu ambacho kimeweza kuibua mtazamo tofauti mara baada ya Diamond pamoja na Zari, Zuchu pamoja na Shakib ambaye ni mume wa Zari, I mean kwamba wamekutana kwa pamoja wakisherekea vitu kama hivyo. Tumeona pale wakipigana cheers, vinywaji, vitu kama hivyo. Sasa watu wameweza kuibua utofauti kabisa. Nyota muziki barani Afrika imekuwaje Diamond Platnumz akiwa na mpenzi wake wa sasa Zuchu wameweza kukutana na Zari ambaye pia ni mama watoto wa Diamond akiwa na mpenzi wake mpya I mean Shakib Cham. Sasa wanne hao wamekutana huko nchini South Africa. Tunafahamu kwamba Zari yeye makazi yake ni nchini South Africa akiwa na mume wake, lakini pia watoto wake wote wanne huko nchini South Africa, watoto wake watano I mean, akiishi nao huko nchini South Africa. Lakini Diamond pamoja na Zuchu wao ni wanaishi nchini Tanzania, lakini pia wameenda kwa ajili ya project ya birthday party yao. Lakini sasa inavyosemekana kwamba huenda wote wanne hao nikimaanisha Zari, Shakib, Diamond, Zuchu wataonekana katika kwenye reality show ya Young Famous and African Season 3. Yes, bwana, tunafahamu kwamba Diamond pamoja na Zari hawa wapo katika ile series ambayo watu wanaifuatilia sana ambayo inahusiana na mambo ya mapenzi mapenzi, inaitwa Young Famous and African. Sasa hii ni season 3 ambayo inaandaliwa. Sasa inasemekana kwamba Zuchu ameingizwa katika hiyo reality show kwa sababu Zuchu ni sasa hivi ni mpenzi wake Diamond, na hii filamu inahusiana mambo ya kimapenzi mapenzi. So wameona kwamba ili wapate uhalisia, basi Diamond atashiriki na Zuchu, huku Shakib atashiriki na Zari the Boss Lady, kwa sababu tunafahamu kwamba mara kwanza Zari aliact yupo na Diamond kimapenzi, lakini vitu kama hivyo vya usaliti kama vilivyotokea katika maisha yao ya kweli, lakini pia wamekuja kuact katika ile movie ya The Young Famous and African. Umeona? Sasa hii pia wamekuja kuibadilisha kwa sababu ni season 3 kwamba Zuchu atakuwa upande wa Diamond, lakini pia Zari atakuwa upande wa Shakibu. I mean kwamba Shakibu atakuwa ni mume wa Zari katika hiyo movie, lakini pia Zuchu atakuwa mke wa Diamond katika hiyo movie. So ni vitu ambavyo wamevifanya kuwa reality. So kuna watu wanasema kwa mapenzi la Diamond pamoja na Zuchu sio ni kutengeneza attention kwa ajili ya hiyo movie ambayo inakuja, lakini kuna watu ambao wanasema kwamba Shakibu na Zari hakuna upenzi lolote, bali ni kwamba hawa watu wawili wana act kwa sababu wanatengeneza attention ya movie. Kwa hiyo Diamond na Zari inasemekana kwamba hawa watu wote wanatengeneza reality ya hii movie, kwamba waonekana kweli hawa watu wameachana. Zuchu kweli ipo na Diamond, lakini pia Zari ipo na Shakib, vitu kama hivyo. Sasa Mange Kimambi tunafahamu kwamba ni mtu ambaye hawezi kuacha kitu kukaa kimya kabisa, yaani kwamba kitu kitokee ambacho anaona kabisa yeye anapaswa kuzungumza, basi waga hakai kimya kabisa, lazima aweke maneno, lazima aweke vitu vyake. Tunamfahamu kwamba huyu ni dada wa taifa. Mara baada ya kuweza kuwatingisha kina Haji Manara na kina Gigy Money, stuff like that, sitaki nizungumzie kuhusiana na hiyo issue, lakini pia amekuja pia kuwatingisha kina Zari, Diamond, Zuchu pamoja na Shakib. Sasa Mange Kimambi Katika kurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hiyo video ikionyesha Diamond, Zuchu, Shakib, Zari wakiwa pamoja. Sasa yeye akashusha na ujumbe wake. Tunafahamu kwamba akipata kitu lazima aseme. Anakuambia na kusomea kile ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika. This is not going to end well. This is not going to end well. Anakwambia kwamba hii haitoweza kuisha vizuri. Mtakuja kuniambia. Zari na Dai wanatengeneza storyline ya show yao ya Young Famous and African. This is just content ya show yao. Kuna watu wawili hapo, this will end in premier tears. Mtakuja kuniambia. Anakwambia kwamba hii filamu ikija kuisha kuna watu ambao watakuja kumwaga machozi. Yeye atasema mtakuja kuniambia. Kuna mtu ataanzia na kuishia hiyo season 3. Season 4 atapokewa na mwenzie. Mtakuja kuniambia. Tunafahamu kwamba Mange Kimambi amekuwa akitupia madongo sana kwa official Zuchu, akimaanisha kwamba Zuchu ni mtu ambaye amekuwa aking'ang'ania sana kwa Diamond. Japokuwa Diamond amekuwa akimuumiza, lakini bado amekuwa aking'ang'ania. Sasa hapa ukija katika kipande cha mwisho anasema kuna mtu ataanzia na kuishia hiyo hiyo season 3. So mtu ambaye anaanzia ni nani? Ni official Zuchu. Zuchu tunafahamu kwamba ndo anaanza katika hiyo season 3, na season 3 na hiyo reality show ina mambo kweli. Tumeona hata pale ambapo Diamond alikisi na ile dada ambaye alitrend sana, ile kiss moment yake na Diamond, lakini mwisho wa siku tuliona kwamba Zuchu alireact na ikasemekana kwamba alienda akavunja baadhi ya vitu nyumbani kwa Diamond, kwa nini amekisiana vitu kama hivyo. Sasa kwa hapa Mange Kimambi anaposema kwamba kuna mtu ataanzia na kuishia hiyo season 3, season 4 atapokewa na mwenzie, mtakuja kuniambia. It means kwamba season 3 Zuchu anaianzia, lakini kwa kadri ambavyo Mange Kimambi anaposema kwamba atakuja kuishia hiyo hiyo season 3 and then season 4 atapokewa na mwenzie. Nani ambaye atakuja kupokewa hapa? Tunamzungumzia Tanasha Donna. Of course tunasema, inasemekana kwamba Diamond licha ya kuwa mpenzi wake Zuchu, lakini bado still yuko na Tanasha Donna. Tunafahamu kwamba Tanasha Donna yuko nchini Tanzania na mwanae NJ Naseeb Junior yuko nchini Tanzania na anasoma hapa hapa Tanzania. It means kwamba Tanasha Donna still yupo kwa Diamond, anaishi na Diamond. So Mange Kimambi akaendelea kusema kwamba sorry kwa kuwa negative Nancy, yani kwamba yeye anaomba msamaha kwa kuweza kufikiria tofauti, lakini kwa kile ambacho Mange Kimambi amekisema, pengine walao tunaweza tukakubaliana naye ama tukakataa naye, lakini this is reality show ambayo inaandaliwa baina ya Diamond, Zuchu, Shakib, Zari the Boss Lady, kwa sababu wao wapo katika Young Famous and African Season 3. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakupenyezea kuhusiana na moment ambayo inaendelea sasa hivi baina ya Zari, Diamond, Shakib pamoja na Zuchu.